Kwa hiyo wewe unataka mpaka nikusubirie umalize kufanya huo usafi wako ndio uende ukanyoshe hizo nguo? Hivi unajua kama mimi na mambo muhimu sana ya kufanya, sio kama wewe hapa. Haya, achana na kufanya hiyo kazi unayofanya sasa hivi, nenda ndani kanipasie hizo nguo. Nahitaji kutoka sasa hivi.
Natamani hata nimfariji, lakini hanipi nafasi. Hivi hospitali anayofanyia kazi ni wapi vile?
Kwa nini unauliza?
Nataka nikamsalimie au nijifanye naumwa.
Mamangu, usiondoke tafadhali.
Sijali kuhusu hilo. Uling'ang'ania nikuzalie, si ndio? Tayari nimeshakuzalia. Kwa hiyo pambana na hali yako.
Nakuomba sana Dolini, nakuomba tafadhali. Nitatafuta pesa zaidi, zaidi, nakuahidi, nakuahidi tena, haki ya Mungu, nitatafuta kwa nguvu zangu zote. Nitakuwa na pesa tafadhali. Usiondoke Dolini, nakuomba.
Hivi wewe, sikujua kama akili zako ni nzito kiasi hichi. Nilikuja kwako kwa sababu ya pesa. Sasa hivi hauna. Kwa hiyo sioni sababu ya kubaki na wewe. Kukuangalia tu inanitia kinyaa.
Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia, nami nimesalenda.
Jamani, sasa umekosaje maparachichi? Mimi sitaki, mimi nataka maparachichi. Yaani kama umekosa usirudi nyumbani. Mimi na hakika hujaangalia vizuri, tafuta bwana. He? Umechukua matikiti? Ah, utakula mwenyewe, mimi sitaki. Usilazimishe kitu ambacho mimi sitaki. Mtoto anataka maparachichi. Nitakupiga nao usoni Kevin, nitakupiga nao usoni. Njoo na maparachichi yako. Subiri nakupigia kwanza. Nakupigia ndio. Yeah.
Hivi Ana, uliongea na mama? Ulikuwa unaongea na Kevin?
Ndio. Yaani nimemwambia niletee maparachichi, anaenda kuniletea matikiti.
Haya, za kushinda.
Salama. Vipi uko utokako wewe?
Nzuri.
Vipi, rafiki yako anaendeleaje?
Ajambo, anawasalimia tu.
Zimefika.
Hivi Ana, uliongea na mama?
Hapana. Kuna tatizo?
Kwani lazima kuwe na tatizo ndio msalimie?
Sijamaanisha hivyo. Ila tu ni kwa namna ulioniuliza. Ikanipelekea nihisi labda kuna tatizo.
Hapana, hakuna tatizo. Ila ameniambia anakuja Dar leo.
Anakuja Dar?
Ndiyo. Amesema kuwa jirani yetu Mama Rukia amefiwa na kaka yake. Anaishi huku Dar. Kwa hiyo anakuja kuzika huku. Na kwa sababu hawakuweza kusafirisha kwenda kuzika kule nyumbani, wanakuja huku na mama anamsindikiza.
Jamani, pole kwao. Alikuwa anaumwa kwani?
Hapana, alikuwa hata haumwi. Alipata ajali ya kugongwa na gari.
Jamani, pole yao. Wameshaondoka?
Ndiyo. Nilipokuwa naongea na mama ndio walikuwa wanaondoka. Nadhani kesho asubuhi watakuwa washafika. Wanakuja kuzika huko, wanawahi mazishi.
Mungu awatangulie wafike salama.
Alafu mama alisema kwa kuwa anakuja huku afikaje kutusalimia.
Hakuna shida, mwache aje tu. Nitaongea na Kevi.
Au Kevi hatopenda mama kuja ghafla ghafla?
Hapana, nimuelewa sana.
Na hata hivyo atafurahi kumuona, maana hajui kuonana.
Sawa.
Oh, oh, ha, yeah, yeah, ha, yeah, yeah, ha, yeah. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama.
Asante sana kwa kumruhusu mama aje kukaa hapa.
Aje kukaa hapa au aje kusalimia?
Namaanisha kuja kusalimia.
Zaidi ya kuwa mama kwako, ni kama mama kwa Ana pia, kwa sababu amemlea vyema. So inabidi tu nimpe heshima yake.
Sawa, anakuja leo. Nadhani ukirudi utamkuta.
Mbona kama mapema sana? Si amekuja msibani?
Ndiyo. Amesema hataki kuwapatia wafiwa mzigo. Inaonekana hali yao sio nzuri. Si unajua tena maisha mjini yalivyo.
Amefika kwani?
Ndiyo, walifika alfajiri.
Sawa. Nitafanya utaratibu wa yeye kufika nyumbani.
Sawa.
Shangazi.
Naona umekuwa mwanangu, unakaribia kuniletea kijukuu.
Ndiyo. Karibu sana shangazi.
Asante mwanangu.
Rebeka, nenda ukamletee shangazi kiti.
Sawa.
Shikamoo shangazi.
Marahaba mwanangu, jambo.
Karibu kae kwanza.
Yaani nimechoka. Kiukweli nimechoka mwanangu. Tokea jana leo. Sio kwa kuchoka huko.
Pole sana anti. Pole sana anti. Pole pia kwa matatizo. Vipi, mlifanikiwa kuzika salama?
Ndiyo. Msiba umeenda haraka haraka sana. Yaani yule kijana jamani kaniuma.
Kijana? Lakini Rebeka aliniambia ni kakake Mama Rukia.
Sijui bwana, labda itakuwa nilichanganya.
Hapana, ni mtoto wa kakake Mama Rukia. Rika kama la kwenu tu.
Mungu amlaze mahali pema peponi.
Amina. Naona uko vizuri kweli.
Kawaida tu anti.
Haya. Na vipi kuhusu afya yako? Mtoto wa jambo?
Hatujambo anti.
Anaongea tu mama. Yaani ni afadhali umekuja, maana majuzi hapa kulitokea balaa. Si akasema tumbo linamuuma, tukaanza kuhaha. Tukijua ni uchungu, basi na vile wote hatujui kitu. Ikawa tafrani hapa. Lakini kwenda hospitali tukaambiwa bado. Yaani ni afadhali umekuja, kukiwa na mtu mzima itakuwa vizuri.
Nitaangalia kama nitaweza kukaa. Mumeo yuko wapi?
Kazini, lakini anajua kuna kuja, hivyo hataki kurudi.
Sawa.
Rebeka, Chukua mizigo ya anti upeleke chumbani kwako akapumzike. Atakuwa amechoka sana. Akaoge na umpatie pia na chakula ili apumzike vizuri. Si ndio anti?
Kweli mwanangu, maana sijalala kabisa leo.
Nifuate mama.
Amepanga kukaa hapa au? Shangazi.
Naona umekuwa mwanangu, unakaribia kuniletea kijukuu.
Ndiyo. Karibu sana shangazi.
Asante mwanangu.
Rebeka, nenda ukamletee shangazi kiti.
Sawa.
Shikamoo shangazi.
Marahaba mwanangu, jambo.
Karibu kae kwanza.
Yaani nimechoka. Kiukweli nimechoka mwanangu. Tokea jana leo. Sio kwa kuchoka huko.
Pole sana anti. Pole sana anti. Pole pia kwa matatizo. Vipi? Mlifanikiwa kuzika salama?
Ndiyo. Msiba umeenda haraka haraka sana. Yaani yule kijana jamani kaniuma.
Kijana? Lakini Rebeka aliniambia ni kakake Mama Rukia.
Sijui bwana, labda itakuwa nilichanganya.
Hapana, ni mtoto wa kakake Mama Rukia. Rika kama la kwenu tu.
Mungu amlaze mahali pema peponi.
Amina. Naona uko vizuri kweli.
Kawaida tu anti.
Haya. Na vipi kuhusu afya yako? Mtoto wa jambo?
Hatujambo anti.
Anaongea tu mama. Yaani ni afadhali umekuja, maana majuzi hapa kulitokea balaa. Si akasema tumbo linamuuma, tukaanza kuhaha. Tukijua ni uchungu, basi na vile wote hatujui kitu. Ikawa tafrani hapa. Lakini kwenda hospitali tukaambiwa bado. Yaani ni afadhali umekuja, kukiwa na mtu mzima itakuwa vizuri.
Nitaangalia kama nitaweza kukaa. Mumeo yuko wapi?
Kazini, lakini anajua kuna kuja, hivyo hataki kurudi.
Sawa.
Rebeka, chukua mizigo ya anti upeleke chumbani kwako akapumzike. Atakuwa amechoka sana. Akaoge na umpatie pia na chakula ili apumzike vizuri. Si ndio anti?
Kweli mwanangu, maana sijalala kabisa leo.
Nifuate mama.
Amepanga kukaa hapa au?
Kweli Ana amejipata. Maana sio kwa kupanga jumba kubwa kama hili. Mama we, bonge la jumba.
Hawajapanga mama. Wamejenga, ni nyumbani kwao.
We mwana we, nambie koma. Hana kumiliki jumba hili.
Nimekwambia mimi anajifanya maisha kama kayapatia. Alafu sasa hujamuona akianza kunitumatuma kama mfanyakazi wake.
Yaani baada ya kumlea miaka yote hii, Ana anatakiwa kunipigia magoti mimi na kunishukuru na sio kuniletea nyodo. Anajikuta nani?
Wanakwambia maskini akipata mama. Lakini achana na hicho. Unachotakiwa wewe ni kufanya kilichokuleta hapa.
Ni kweli wana mafanikio makubwa? Usije ukachanganyikiwa na hii nyumba kumbe hawana lolote.
Nimefanya utafiti wangu mama. Mme wake ana kampuni kubwa tu. Unaona? Tena ya kuagiza mizigo kutoka kule nchi za nje. Na tena wana maduka mawili. Yaani nakwambia mama, pesa nje nje. Fikiria mama. Ana amekaa huku na maisha haya. Umefaidika nini? Zaidi ya kutumia tu 20 20 kila mwezi. Na wakati mwingine mpaka uombeombe. Fikiria mama, mwanao mimi ningekuwa na maisha kama haya. Si ungefaidika na vitu vingi sana.
Kama ni kweli, basi mwanangu anastahili kuishi maisha kama haya. Nilikuwa nashindwa kujua mjini, basi nikajua na chumba kimoja tu. Kumbe maisha anayo.
Sasa tunafanyaje mama? Mimi nataka niolewe na Kevi haraka sana.
Subiri nimuone huyo mwanaume kwanza. Ndio nitajua wapi pa kuanzia. Mradi nimefika hapa, hakuna kitakachoharibika. Niamini mimi.
Wana huduma nzuri hapa.
Wewe ndio umekuwa ukimlisha Clara maneno ya kipumbavu na kumfanya awe mkorofi nyumbani, si ndio?
Sijui unazungumzia nini.
Usijifanye uelewi Doreen. Wewe ndio umekuwa ukimfuata Clara shule na kumlisha maneno ya kipumbavu ili awe mkorofi nyumbani kwangu, si ndio?
Kweli kabisa Jackie. Mimi sijui unazungumzia nini. Nimemisi mwanangu, nimekuja kumuona. Kwani kuna tatizo?
Ulivyokuwa unaondoka na kufuata starehe zako, kwani hukujua kama una mtoto?
Niliamua tu kwenda kuishi maisha yangu. Sioni tatizo lolote lile.
It's okay. Basi ni vyema kabisa kama ungeendelea kuishi maisha yako kama ulivyomtazama Clara na kuwa bila wasiwasi na kuhitaji kabisa.
Ndio kaamua kumtafutia mama mshamba namna ile.
Haya, kuhusu Doreen, Suzi ni mwanamke wangu, tena anajiheshimu sana kuliko hata wewe. Kwa hiyo tafadhali sana na kuomba ukae mbali na Clara, na kuhusia tena, kaa mbali na familia yangu, haikuhitaji kabisa.
Nataka kurudi nyumbani.
Unasemaje?
Umenisikia bwana? Nataka kurudi nyumbani. Mtoe yule mwanamke wako. Asa unacheka nini?
Utakuwa umechanganyikiwa wewe. Nadhani huko ulikoenda watakuwa muondoka na ubongo wako, alafu hapo kichwani umekuachia fuvu tu.
Uone unavyoniangalia, unaona kuna mahali mimi siko sawa?
Kwenye kichwa chako hauko sawa kabisa Doreen. Hivi kwa yale yote ulionifanyia, unadhani nitakuwa na hamu ya kurudiana na wewe?
Kwa nini ushindwe wakati unanipenda sana?
Doreen, ule upendo nilokuwa nao kwako kipindi kile tayari umeshaisha wote wote kabisa, na nilicho nacho moyoni mwangu, hapa moyoni mwangu ni chuki. Ninakuchukia sana Doreen, na ninaijutia sana ile siku niliyokutana na mwanamke kama wewe, nikawa na wewe katika maisha yangu. Sikuhitaji tena. Tafadhali sana na kuomba ukae mbali na Clara.
Halo James. Sijasahau, nakuja.
Clara, niongee mara ngapi? Tabia kurudi nyumbani kufika na kuanza kuwasha TV. Hebu nenda kabadilishe kwanza nguo alafu mambo mengine yataendelea.
Sitaki, nataka kuangalia katuni.
Clara, hebu kuwa muelewa basi mwanangu. Mbona hivyo? Naona baba yako bado hajarudi nyumbani. Hebu leo nimpigie simu. Amepita wapi? Mbona ndo alianza kuondoka?
Baba aliondoka na mama.
Mama yako yupi Clara? Wakati niko hapa.
Mama yangu sio mama yangu wewe.
Baba alikuwa na mama yako?
Ndiyo, mama alikuja shule kuniona. Baba naye akaja, wakaondoka wote. Nataka aje na mama, tuje tuishi wote tena.
Mama, nahitaji tuongee.
Nakusikiliza.
Mama yangu, kwani bado kuna ulazima wa kuwa na mtu wa kuendelea kukuuguza?
Unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba bado kuna ulazima wa kuendelea kuwa na Zela?
Kwa hiyo wewe unahisi kama nimepona, si ndio? Umesahau Zela alikuja kwa sababu gani?
Sijasahau mama, lakini mimi ninavyoona kama upo sawa. Hatuhitaji msaidizi mama.
Mwili ni wako au wangu? Hmm? Mimi bado naumwa. Eh? Au umeshaanza kuniona ni mzigo, si ndio?
Sio hivyo mama, ni
Ni nini? Kama umeshaona mimi ni mzigo, sema. Sio unaanza kupindisha pindisha maneno. Sawa? Eh? Umeshanichoka.
mama, nilikuwa sina mpango wa kukuambia, lakini nimeona tu nikwambie sasa.
Uniambie nini? Uniambie nini?
Mama, hali yetu ya uchumi sio nzuri kwa sasa. Uchumi wetu umetetereka mama. Yaani hapa tulipo tunajikaza tu kuzisogeza siku. Tunabana bajeti kwa kila kitu mama. Na hii pesa ambayo tunamlipa Zela ni kubwa, inafaa kabisa kukidhi mahitaji yetu ya kila siku. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba mama yangu, uwe mwelewa na utusaidie katika hili mama.
Sikuelewi ujue. Unafanya kazi kila siku na umeajiliwa. Eh? Haya. Kivipi uteteleke kiuchumi?
Mama,
Nimeelewa kwamba mke wako ndio amekuseti uje useme hivyo. Ameona mimi nafaidi sana kama Zela akinisaidia. Eh? Anaona nafaidi eh? Si ndio? Huu ni wakati wangu wa kula matunda. Mwambie alijue hilo.
sio hivyo mama. Hemi hahusiki katika hili, hahusiki kabisa mama.
Muda wote unamtetea mke wako.
Unadhani mimi simjui? Na kama angekuwa ananihudumia vizuri, mimi ningekuwa na haja gani ya kumtafuta mtu wa kunisaidia? Na sasa nataka huyo mtu aondoke ili aendelee kunitesa.
Mama, nimekwambia. Kwa nini unafanya hivi? Usimshirikishe mke wangu katika hili. Kwa nini unashindwa kuwa mwelewa mamangu?
Kuwa mwelewa eh? Nitakuwaje mwelewa wakati janaume zima linapelekeshwa tu na mwanamke eh?
Mama, nimeshakwambia ukweli. Kuwa mwelewa basi.
Ni wewe. Ni wewe si ndio? Eh? Ni wewe nakuuliza?
Mama, mama, mama. Usisubutu kabisa kumgusa mke wangu. Na kama utafanya hivyo mama, leo mimi utanipa laana.
Kwa hiyo wewe huamini kabisa kwamba huu ni mpango wa mke wako kunitoa humu ndani. Hilo uliamini kabisa. Sikiliza wewe, hapa ni kwa mtoto wangu. Sawa, nafanya lolote niwezalo. Kikaragosi mkubwa wewe.
Mama, sitaki kabisa umuingize Emi kwenye hili. Nimeshakwambia ukweli mama yangu. Umeshindwa kunielewa. Lolote litakalotokea, sitaki unilaumie.
Shida yako mwanangu, una macho matatu kama ya nazi, lakini kuona uoni. Sasa endelea. Endelea kulishwa limbwata na huyo mwanamke, lakini siku yakija kukukuta utanikumbuka. Mpumbavu wewe. Eti mama, mama. Kwa hiyo mkeo na mimi bora nani? Shuwaini.
Shem, karibu.
Asante. Habari za hapa?
Nzuri.
Shikamoo anti.
Marahaba mwanangu.
Karibu sana.
Asante, nashukuru. Pole na majukumu.
Asante. Na wewe pia pole kwa matatizo na pole kwa uchovu wa safari.
Tumepoa mwanangu, ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
Ndiyo, karibu sana.
Asante baba.
Vipi na nyinyi, hamjambo?
Hatujambo, pole na kazi.
Asante.
Huyu ndo anti yangu, alinilea tangu nikiwa mdogo. Anti, huyu ni mume wangu, anaitwa Kevin.
Nashukuru kukufahamu mwanangu.
Hata mimi pia anti. Na hongera sana kwa kumlea Ana vyema.
Asante sana mwanangu. Haikuwa rahisi, lakini nilifanikiwa.
Umefanya kazi nzuri sana. Vipi, mmefanikiwa kuzika?
Ndiyo. Nikaona nisiwape watu mzigo. Alafu umetoka kwenye matatizo. Si unajua mwanangu maisha mjini yalivyo.
Kweli kabisa anti. Umefanya vizuri kuja hapa, maana ni nyumbani kwako pia.
Asante mwanangu, nashukuru kwa hilo.
Sawa. Mimi niko chumbani.
Hivi huyu ananichukuliaje mimi? Eh? Ina maana anataka kusema mimi nimemlea mwanangu vibaya?
Mama, shh. Usije ukasikia ukaribu kila kitu.
Haya, basi, basi mwanangu.
Taratibu mama.
Haya, basi mwanangu.
Vipi, unamwonaje anti?
Anaonekana ni mtu mzuri sana.
Ndiyo, ingali ni mkali sana, lakini ana roho nzuri pia. Wazazi wangu walipokufa na kuniacha mwenyewe, hakusita kunichukua na kunilea. Naona maisha kijijini yamempa tabu sana. Amekonda maskini.
Ni umri tu utakuwa umeenda. Alafu kama alikuwa mkali, inakuwaje Rebeka amekuwa vile?
Yukoje?
Sijui, lakini kama amezoea kupata kila kitu.
Shangazi alikuwa anamdekeza sana Rebeka kwa kumpa kila kitu, kwa sababu ni mtoto wake pekee na pia hakuona baba. Lakini pale alipokuwa akikosea, alikuwa akimkanya sawa sawa.
Sidhani kama alifanya kazi yake vizuri.
Umesema?
Ah, hakuna kitu. Alafu hujawahi kuniambia wazazi wako walikufaje kufaje?
Walikufa kwa moto.
Kwa moto?
Oh, oh, ha, yeah, yeah, ha, yeah, yeah, ha, yeah. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia, nami nimesalenda.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi.